Karibu kwenye maktaba. Hii ni The Bantu na leo nakuletea hadithi ndani ya gereza la wafu walio hai, miili yao ikiwa na michoro mingi zaidi, lakini michoro mingi ikiwa ina sura za watu. Huenda ukajiuliza kwa nini wana tatuu zenye sura za watu. Kwenye gereza hili hakupatikani mfungwa yoyote wa kike, badala yake kuna wafungwa wote wa kiume. Gereza hili linaitwa God Forsaken ambalo lipo huko nchini El Salvador. Ni wanachama wa magenge mawili kati ya magenge hasimu ambayo ulimwengu haujapata kuyashuhudia. Yanafahamika zaidi kwa majina ya Bibi 13 na Barrio 18. Magereza haya yana watu ambao wamefanya visa vya ajabu zaidi duniani, haswa matukio ya kikatili, matukio ya kinyama na ya kutisha machoni pa watu, kama ubakaji na ukatili kwa wanawake. Mara nyingi huweza kuwaua watu na kuwakatakata vipande vipande wale wote ambao wamenasa kwenye mikono yao, iwe kwa bahati mbaya ama kwa kukusudia. Wakimaliza kufanya hivyo, hutawanya vipande hivyo barabarani. Pia hufanya fujo za kushambulia watu katika vitongoji vyao, ikiwa ni zaidi ya magaidi. El Salvador ni nchi ambayo inapatikana Amerika ya Kusini, na huko ndipo ambapo unakutana na watu hawa ambao wamewekwa chini ya uangalizi kwenye gereza liitwalo CECOT. Lakini ikiwa wewe una huruma sana, huwezi kushuhudia matukio ya kutisha yanayofanywa na watu hawa. Unaweza kuhisi ni watu wenye maono ya kuzimu, na kila unayemuona hapa kifungo chake sio chini ya miaka 60 hadi miaka 1000. Unaweza kujiuliza watu wanaoingia kwenye gereza hili wanafanya nini hasa? Nimekwambia ni ukatili, lakini watu hawa unaweza ukasema labda wanahusisha matukio haya na maono ya kuzimu. Lakini pia watu hawa hufungwa kwa muda wa miaka 60 hadi miaka 1000. Unaweza ukajiuliza miaka 1000 mtu anawezaje kukaa gerezani? Ni sawa na kuambiwa anafungwa kifungo cha maisha jela. Gereza hili ni moja ya magereza makubwa zaidi duniani yenye uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 40,000, sawa na nusu ya idadi ya wafungwa wa sasa wa Uingereza. CECOT ilijengwa miaka miwili iliyopita, huku kukiwa na msako mkubwa dhidi ya magenge yanayoharibu muundo wa jamii ya Salvador huko Amerika Kusini. Kwenye gereza hili la CECOT ndipo ambapo manyambis na majambazi makatili wanahifadhiwa. Tafiti zinaonyesha kuwa kwenye gereza hilo wafungwa hufariki dunia zaidi wakiwa gerezani tangu uwepo wa Rais Nayib Bukele aliposhika hatamu nchini humo. Gereza hili ni mojawapo ya magereza hatari zaidi duniani. Mateso yake ya kinyama na ya kushangaza yasiyokuwa na ubinadamu, kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba aliyekufa kwa upanga basi na yeye atauawa kwa upanga. Gereza hili halimpi mfungwa nafasi ya kutoroka, yakifananishwa na magereza mengine kama vile lile gereza la Guantanamo Bay, gereza la kisiwa cha Robben ambako Nelson Mandela alifungwa. Lakini mfumo wa CECOT unaonekana kuwa mgumu zaidi kuliko magereza yoyote duniani. Kwenye gereza hili uingiapo ni sawa na ile hadithi inayosimuliwa kwamba mwisho wa dunia kuna kilio na kusaga meno. Kwani licha ya kwamba watu hawa hutenda ukatili mtaani, lakini waingiapo huku hujawa na roho ya huruma kutokana na matendo ambayo wanafanyiwa mara mbili yake. Ulinzi na masharti ya gereza hili ni mkali, na endapo utafanya kitu tofauti kama kujaribu kutoroka, hukumu yake inakuwa zaidi ya kile ulichokitenda, yaani kosa ambalo limekupeleka kuingia kwenye gereza hili. Jaribu kuangalia jinsi walivyofungwa pingu muda wote. Walinzi hawana imani nao kutokana na matendo waliofanya baada ya kuingia katika gereza hili. Lakini cha ajabu ni kwamba ndani ya gereza hili hakuna mfungwa anayeruhusiwa kuangalia sura ya mfungwa mwingine wakati ambao anaingizwa ndani ya gereza. Waingiapo ndani ya gereza hili wakishikiliwa na maaskari na maofisa wa gereza hilo, huingia wakiwa wameinamishwa vichwa vyao chini, kisha mikono yao ikiwa imeelekea juu.
Unaweza ukafikiria ni jinsi gani ambavyo wanapata maumivu zaidi na zaidi. Naomba nikutafakarishe, wewe unadhani gereza hili lilijengwa kwa ajili ya kuwapokea watu kama hawa? Au vitendo vya ukatili vilisababisha kujengwa kwa gereza hili?